Unaweza kuniambia umetoka wapi sasa hivi?
Mume wangu, si nilikuwaga toka jioni kuwa natoka na nitarudi usiku. Unahisi ulichokifanya ni kitu sahihi au unatumia mabavu yako kama mwanaume, si ndio? Unahisi ulichokifanya ni sahihi? Nimefanya kosa gani mpaka unipige kibao? Aliyakuwa wewe unafanya makosa mangapi? Kuna anayekuadhibu?
Sherin, tambua mimi ni mmeo, we ni mke wangu tena wa ndoa. Hata kama unakosea, napaswa mimi kukuadhibu, sio kama hivyo unavyofikiria wewe ama unavyofanya.
Aha, unanifananisha mimi na tabia zako, si ndio? Unahisi yale unayoyafanya wewe na mimi ndio nitakayoyafanya, si ndio? Katika siku ulionikosea, umenikosea sana. Hakuna siku ambayo umenikosea kama leo. Unajua kuwa nimekuchoka, yaani nimekuchoka wewe mwanaume.
Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, miso tapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu posho, penzi kwangu piripiri. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Kumbe shupara shupaza thamani yangu, oh, kitu kilichoniponza undani wangu, oh, penzi lanigaragaza e Mola wangu, oh, hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu, oh. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili.
Vipi, kulikoni jirani? Mbona hivyo? Shoga yangu, jana huku kwako nasikia kelele. Kulikuwa kuna tatizo gani? Au umegombana na mmeo?
Yangu wewe upitwi wewe. Hivi unalalaga kweli? Sio kweli. Mimi jana na mume wangu tulikuwa tuna vichangamoto vyetu vidogo vidogo, tukawa tunabishana bishana. Hatuna tatizo lolote. Wewe kuna kitu gani ulichokisikia ndani kwangu jana usiku?
Unanificha shoga yangu, niambie. Mimi nasikia kelele, niambie.
Kiukweli hakuna tatizo lolote kama nilivyokuambia shoga yangu. Ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo za kifamilia ndo zilipelekea tukawa tunabishana bishana hapa. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida.
Ila kwa kile nilichokisikia jana, nadhani kabisa utakuwa mpo sawa, utakuwa una shida wewe na mume.
Sasa nikufiche nipate nini shoga yangu? Kiukweli hatuna tatizo mimi na mume wangu. Wewe kama umesikia utakuwa umesikia vibaya. Lakini tulikuwa tunalumbana, yaani malumbano ya kawaida sana.
Niambie bana, usinifiche.
Hamna, sasa kumekuwa na tatizo shoga yangu, wewe udugu wangu kabisa, tunashinda wote hapa, tunapika, tunafanya kila kitu. Sasa nikufiche nini jamani? Eh?
Samahani sana shemeji, endapo kama naongea labda nitakuwa nakukwaza ama nakukosea.
Bila samani.
Kiukweli jana baada ya kutoka hapa, wakati naenda nyumbani tulipishana Kiswahili na mwenzangu, kiukweli imekuwa tafalani. Shemeji, nimekuja hapa ili mradi uniombee samahani kwa mwenzangu.
Tamaa. Samahani nini tena? Jua na si mmetoka hapa mnaelewana, mnaongozana, kuna tatizo gani? Hakuna shida yoyote, mnatoka hapa mnacheka, mimi nawaona. Leo tena unakuja kuniambia nikuombe msamaha. Msamaha nini?
Kiukweli shemeji, baada ya kutoka hapa tulivyofika nyumbani tumepishana kauli, kwa hiyo imetokea mimi nimempiga mwenzangu.
Umempiga?
Ndio.
Yaani umetoka hapa umeenda kumpiga mdogo wangu. Umempiga kwa sababu gani? Wewe si nilikuuliza hapa ukapata kigugumizi wewe.
Ni kweli
Kuna shida umenyamaza kimya. Yaani ulipotoka hapa ukaenda kumpiga umejionyesha kwamba wewe mandonga mtu kazi, si ndio?
Samahani shemeji, na ndio maana nikaomba, nilikuwa naomba msaada, ikiwezekana ujaribu kukaa na mdogo wako uniombee mimi hapa msamaha. Kweli nimekosea kama binadamu.
Una wazimu kichwani. Haya, jana umerudi tena umempiga. Yaani kwenye makosa umerudia makosa. Kwa maana hiyo mimi zumbukuku, si ndio? Ulimwengu uko huku, bado namwita mdogo wangu eti msamehe mume wako. Wakati ulivyoenda kumpiga huko mimi uliniita niwe shahidi. Mimi nina wazimu kwa hiyo, si ndio? Nimrudishe tena ndugu yangu kwenye majanga.
Kiukweli shemeji, kuna baadhi ya vitu naweza nikakuelezea mimi mtoto wa kiume, lakini kuna vitu vingine siwezi nikakuelezea mimi. Lakini ukijaribu kukaa na mdogo wako ukiongea naye, nadhani kila kitu atakuelezea. Naomba tumsaidie shemeji yangu, kweli sitarudia tena na siwezi tena kumkosea.
Alafu nyinyi nimewachoka na kesi vyenu kama watoto wadogo. Nitakuja kuwafurumusha hapa niwajazie watu. Sasa subiri nimpigie simu alafu aje kuongea vinginevyo na ulivyoongea wewe.
Shemeji, samahani, naomba usimpigie simu sasa hivi mimi nikiwepo. Naomba mimi niondoke, utampigia simu utaongea naye vizuri.
Alafu wewe kuwa na adabu. Unapokuja hapa kuwa na adabu zako. Kwa unakuja tu vu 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 kama umeenda sokoni nipangie nyanya, nipangie sijui kitunguu, ukome. Hizi kesi zenu za kipumbavu mimi nimezichoka. Msijifanye kama watoto wadogo bwana, mnavalishwa pampers. Nyie kila siku kesi, kwa nini msikae nyewe mkamaliza huko? Mimi nimechoka ujue. Nitakuja kuwajazia watu hapa.
Samahani shemeji, na naomba usifanye hivyo. Naomba uongee naye wewe, maana yule ni mdogo wako, mimi ni shemeji yangu. Naomba uongee naye wewe, maana ukiongea naye wewe naweza kila kitu kikakaa sawa, na maana ukizingatia hicho nilichokifanya nyuma bado sijakisolve. Jana tena nimeanza kingine.
Sikiliza. Naomba utoke. Toka kwangu, sitaki kukuona hapa.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi.
Karibu mwana.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, safi tu, sijui wewe.
Karibu.
Asante mama. Kwanza mi naomba nitangulize samahani, naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea, kwa sababu mi binadamu nimeumbwa na mapungufu yangu. Huenda kwa hili nililolifanya Kwa upande wako litakuwa limekukwaza. Kwa hilo naomba unisamehe sana mama. Kwa hili mama, kulizungumza peke yangu naona si sawa. Naomba ungemwita mwenzangu tuweze kuyazungumza haya ili tuweze kuyaweka sawa. Huenda nikawa mimi nina makosa au yeye amekosea. Sasa tukiwa wote kwa pamoja tukiyazungumza, hapo ndo tutaelewa kwamba swala lilikuwaje na nani mkosefu au nani yuko sahihi.
Nani? Mariamu
Ndio.
hayupo hapa. Kwani aliwaambia anakuja hapa?
Basi sawa mama, hamna shida kama hayupo na hajafika.
Toka mlipokuja hapa mara ya mwisho miezi miwili sasa, sijamuona yeye wala wewe, hata salamu hakuna, wala simu kunipigia hapana. Sasa iweje tena unakuja unasema Mariamu yupo hapa?
Nilimwambia atangulie aje. Sasa nilikuwa naamini moja kwa moja atakuwa amefika. Kwa hiyo sasa wewe unavyoniambia kwamba hajafika, ila sawa mama, hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani kuna tatizo lolote baba?
Hamna mama, hakuna shida, kawaida tu, kwa sababu alitoka nyumbani nilikuwa na nikaamini kabisa yeye atakuwa ameshafika huku. Kwa hiyo na ndio maana nikajua amefika, ashakuelekeza kila kitu ambacho kilichotokea.
Usijali babangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, mimi nashukuru kwa hilo. Basi sawa, mimi nilikuwa naomba niende.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Meshaki, naomba msikilize. Hatua ambayo amefikia mwanamke kwa namna na wewe unavyonieleza, maana yake ameshakuwa mtu hatari kuliko unavyofikiri. Kawaida mwanadamu, iwe wewe mwanaume au yeye mwanamke, anapoamua kuutanabaisha moyo wake katika tabia za silka, hulka na tamaduni za kimapenzi, huwa anataka adabu, heshima, thamani, lakini pia mwanamke huwa anapenda, anatamani apewe ubabe wa kutamba dhidi ya mpenzi wake, majirani zake na wanawake wenzie wote. Sasa hebu fikiri, fanya hesabu sawasawa, hayo yote ambayo wewe umeyafanya kwake yageuze, badala yake yawe yeye ameyafanya kwako, wewe ungekuwaje?
Kiukweli kakaangu, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi sina moyo wa ushujaa kama ule, mimi siwezi, na ndio maana nimekuja kwako. Naomba msaada wako, ikiwezekana naomba ushauri mkubwa ambao kiukweli naweza nikaenda kuiokoa ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu na sipendi kumtupa.
Mbaya zaidi sasa, na kitu kibaya kuliko vyote katika mapenzi, huwa hakunaga msaada wa mawazo. Mapenzi ni kitu kikubwa kuliko unavyodhani. Mapenzi ndiyo mchanganyiko wa vitu vingi kama pilau, lakini mapenzi ndiyo jambo linaloweza kubeba amani, utu, utashi, fadhila na isma ya mtu. Ndio maana ndugu yangu, mimi ni wewe, mkeo ni mwanamke wako na ni mkeo wewe, lakini kwa sababu tu ya namna ninavyoyajua mapenzi na machungu yake, nikija kulijumlisha na hili na namna mwanamke anavyojifanya yeye jasiri na kuapia, mkeo amekuwa mtu hatari kuliko unavyochukulia.
Nikusii kafanye kila unaloliona jema. Kama unajua umefanya makosa, kayakiri makosa hayo kwa adabu. Lakini pia inaweza ikawa haukufanya kosa, lakini pia unajua ili nililolifanya kama ningekuwa nimefanyiwa mimi pia ni kosa. Nenda kakiri kosa kwa adabu, ili ulinde mapenzi yako, ulinde ndoa yako, umlinde mkeo.
Asante, naomba kitunguu, karoti. Hivi hiyo roiko inauzwa shilingi ngapi? Halo, sawa, nakuja. Ah, basi sawa, wacha nikajiandae nakuja. Sawa, nakuja. Kitunguu, karoti na hiyo roiko ukijumlisha inakuwa shilingi ngapi? Ah, sawa.
Imeandikwa kwenye vitabu. Ikiwa wewe mtu mume utaachana na wazazi, wazee, ndugu, utaambatana na mkeo. Hata wao pia wameambiwa hivyo hivyo, watawaacha wazazi wao, wataacha ndugu zao, wataambatana na waume zao, ili itafutie utafiti kweli, upate tiba kweli, kalimalize jambo hili kwa heshima na taadhima.